Karibu sana mdau wa Bongoclass. Simulizi yetu ya leo tutajifunza kuhusu jinsi ya kusaidia mwili kutoa sumu kwa kutumia matunda na mboga. Utangulizi wa somo. Katika sayansi ya tiba lishe, tafiti nyingi kutoka vyuo vikuu kama Harvard School of Public Health, Johns Hopkins University na University of California, UCSF, zimeeleza kuwa mwili wa binadamu una mfumo wake wa kiasili wa kutoa sumu unaojumuisha ini, figo, utumbo, ngozi na mapafu. Matunda na mboga huchangia kuongeza ufanisi wa mifumo hii kupitia antioxidants, fiber, madini na virutubisho vinavyosaidia kazi za ini na figo. Hivyo, dhana ya detox kwa njia ya chakula haimaanishi kusafisha sumu moja kwa moja, bali kuunga mkono mifumo ya mwili inayofanya kazi hiyo kiasili. Sasa tuingie kwenye somo letu. Namba 1, mifumo ya mwili inayotoa sumu. Kulingana na utafiti wa Johns Hopkins, ini hufanya kazi ya detox kwa hatua mbili. Namba 1, phase 1 detoxification, kuvunja molekuli zenye sumu kuwa rahisi kuondoa. Namba 2, phase 2 detoxification, kubadilisha mabaki ya sumu kuwa salama na kuyaondoa kupitia figo na utumbo. Fiber kutoka kwenye matunda na mboga huchangia kusafirisha mabaki haya nje ya mwili, huku antioxidants zikilinda seli za ini dhidi ya madhara ya oxidative stress. Sasa tuingie kwenye matunda. Namba 2, matunda muhimu katika kusaidia kutoa sumu. Namba 1, tufaa. Tafiti za Harvard zinaonyesha kuwa pectin, aina ya fiber inayopatikana kwenye tufaa, husaidia kuondoa mabaki.